Viongozi wa Simba kila hapa na pale wamekuwa na tabia ya kuacha wachezaji ambao unaona kabisa bado wana ubora na bado wangekuwa na kitu cha kuongeza kwenye kikosi. Huyu sio mchezaji wa kwanza. Unajua hata tujiulize hapa kilichomuondoa Moses Phiri kilikuwa ni nini? Baleke kilichomuondoa ni nini? Waliokuja kama vibaya yao. Na hii ilikuja kwa pamoja, wote walipoondoka wale washambuliaji walioletwa hakuna cha maana ambacho walikiongeza. Hata nusu pengine ya uwezo wa wale ambao waliachwa hawakuweza kufikia kiwango chao. Kwa hiyo mimi nafikiri mwisho wa siku pengine tu kuna siasa za hapa na pale labda ambazo wameona labda inaweza kutumika justify hichi ambacho kimefanyika kwa Mohamed Hussein, kwa sababu hata hii maslahi mimi siamini kwa namna ambavyo taarifa zinasema anaelekea huo mtaa wa pili, siamini kama wao wanaweza kuwa na mfuko mkubwa kiasi hicho wakakutikisa wewe kwenye upande wa hayo maslahi yenyewe. Kuna watu wanaweza kuja afu ukasema hawa maslahi mimi siwezi kushindana nao, lakini sio huko ambako sisi tunasikia anaweza mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi nafikiri tu viongozi wamekuwa na tabia ya kuacha wachezaji ambao ni wazuri, kwa sababu ukimtizama Mohamed Hussein unamuona kabisa ni mchezaji ambaye kuna kitu alikuwa anaweza kwenda kukiongeza, tena sio kwa msimu mmoja, zaidi ya msimu mmoja, kwa namna ambavyo pia anacheza uwanjani, hiyo fullback yake, namna ambavyo ana operate, namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anajua kujikadiria kwenye namna ambavyo anatumia energy yake, bado ulikuwa unaona ni mchezaji ambaye ana kitu cha kuongeza. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo tu wa viongozi wa Simba kuwa na tabia ya kila hapa na pale kuacha wachezaji ambao ni wazuri na ambao ukijaribu kutizama sababu za msingi huzioni kiuhalisia. Kwa hiyo nafikiri hili nalo ni jingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri kokote ambako atakwenda Mohamed Hussein baada ya safari yake ndani ya Simba, mimi naamini bado kuna thamani anaweza kuiongeza kwa kile ambacho amekifanya msimu uliopita, kwa sababu hata mimi kwenye kikosi changu bora cha msimu, huyu ni mtu ambaye alikuwa ndo eneo langu la beki wa kushoto 100%. Kwa hiyo bado nafikiri kuna thamani kubwa ambayo angeweza kuiongeza kama wangeamua kubaki naye, lakini hata huko ambako atakwenda basi ana kitu cha kukiongeza kwa mtazamo wangu.